Soso, hodi, hodi, soso.
Nani huyo?
Ni Mama Maina.
Karibu ingia.
Oh, kwani uligonjeka?
Ai, Mama Maina, habari yako?
Ni mzuri sana labda yako.
Mimi niligonjeka na kohoa sana.
Eh. Ai, kwani ulinyeshewa?
Nilinyeshewa nikitoka kuangalia pesa ile inapeanwa ya wazee, na mimi yangu hata sijui ilipotelea wapi, Mama Maina.
Eh. Kwani ulijiandikisha wapi?
Mimi hiyo pesa hata nasikia inapeanwa, sijui inapewa akina nani.
Na serikali si inapeana?
Mimi nilisikia kuna vijana walikuja hapa wakati ilitangazwa.
Eh.
Unajua sina ati redio ama nini ningesikia naye. Vijana walikuja tu hapa wakaniambia niwapatie ID na niwapatie majina.
Eh. Eh. Uliwapatia ama na kwani ni vijana gani hao?
Niliwapatia, ni mimi niliwapatia, si wa kijiji tu.
Unawajua?
Sinawajua, na sitaka nikiwauliza pesa zilienda wapi, wanasema labda si, majina ilirukwa na kompyuta, sijui inaitwa kompyuta, sijui nini.
Na ukiwauliza, ai soso, kwani walikukoni?
Saa nitajuaje?
Ni watu unajua?
Si ni watu wa kijiji tu walikujia majina. Unajua Mama Nyambu,
Kwa hivyo ni watu tunaweza kutafuta tuchunguze hiyo maneno.
tunaweza watafuta, lakini ni vijana hata hawana family, si watatoroka tu. Mama Nyambura, mimi nimekula shida kama saa hii nako
Eh, hapo watatoroka. Mimi hata ni Maina ameniambia alikuwa amepitia na huku chini na ule kijana wanasomanga na yeye akaniambia amesikia ati uko mgonjwa. Nikamuuliza sasa anawezaje kugonjeka bila kujua?
Mimi ni mgonjwa, nataka kwenda hospitali, sijui kama daktari atanitibu bila pesa. Mimi hii nyumba vile unaiona, vile unaona
Ai, siku hizi hakuna vitu ya bure, lakini serikali inapeana pesa na inapeana kadi.
Na kwani inapatia watu gani? Mimi kama hawa vijana walienda wakajiandikisha, siwezi nikakwambia, lakini mimi najua niliwapatia ID nikawa
Labda ndio maana oh, ni kumaanisha walichukua namba yako ya kitambulisho wakatumia.
he, nisiniteseka.
Kwa hivyo labda ni wao wanakula hizo pesa.
Aki nakwambia, na vile tuliamuka usiku tukapiga kura. Mimi niliitwa na yule shosho wa hapa, yule alikufa juzi, aliniita na tukaenda tukapanga hiyo laini tukapitisha.
Ah. Eh. Kupanga laini si makosa, hata wakati huu tu utapanga.
Eh, eh,
Ile kitu nitafanya, nitapiga ripoti ya hiyo ya hao vijana ndio tujue hiyo maneno inaendaje, kwa sababu labda wamenyang'anya watu wengi bila kujulikana.
eh, eh. He, mimi nakwambia nimeteseka.
Hata hatuwezi sema ni raha vile umegonjeka, lakini kugonjeka kwako kutasaidia watu wengi.
Mimi sina kitu.
Huna kitu.
Watoto wangu walienda Nairobi, hawajarudi.
Eh, eh.
Hata na shida ni kazi gani walienda kufanya?
Na wao nao hata simu hawakununulii, hata kama ni kale kadogo ndio wajue hali yako.
Hata macho haioni, nitaona simu, Mama Nyambura, kweli?
Si utaitanga watoto wale wa neighbor hapo.
Unless afadhali hata uwapatie namba yako siku watakuja wakipiga na kuja kwako.
Eh, wakikuja nitashughulika hiyo maneno, niwe nikiwapigia, wawe wakituma kitu kidogo kwa simu yangu nikusaidiage.
Unajua mimi hata sijakula, sijakula, sijakunywa, hata kulala nalala hapa chini.
Eh, ama ni sementi imekufanya umebreathe nini sana.
Hata nasema Mungu akinisaidia nifike hiyo wakati mwingine wa kupiga kura, mi sioni kama nitatoka kwa hii nyumba Mungu akinisaidia.
Eh, hapana, Mungu yuko na anatushughulikia sisi wote, hata wewe. Itabidi tu tumngojee tujue ni aje.
Unajua hata kachai, hakuna kitu nimekunywa hata chai, mama.
Mimi hata sitaki unipikie kitu, wacha niende nione kama nitapata kamaziwa na tumalenge, nikuje nikupikie.
Haki utafanya mzuri.
Tukigojea kesho, turauke nikupeleke hospitali.
He, na kesho nitafikisha kesho kweli na hiyo.
Kesho utafikisha, si hizo siku ulikuwa umekaa. Usijali, ukunywe maji nikuje.